Changu. Mimi ndio mkuu wa mkoa mwenye mkoa mkubwa kuliko wote. Mimi ndio mkuu wa mkoa wenye mkoa mkubwa kuliko wote. Ninawazidi kwa idadi ya watu, ninawazidi kwa utajiri wa mkoa wangu, nawazidi kwa kila kitu. In fact, hata wao wangetamani kuja hapa, lakini mimi nagaragara mbele ya madhabahu ya Mungu na kumtumikia. Wewe ambaye hata chumba na sebule huna, alafu hutaki kumpokea Yesu, una akili sawa sawa kweli? Oh my God, oh my God, oh my God. Kwa sababu neno limesema, na anayejisifu ajisifu akiwa anamjua nani? Kwa wewe, kitu pekee unachoweza kukaa tukajadiliana mimi na wewe ni uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Nimekaa miaka 6 sina mtoto, uwepo wa Mungu umeshuka, nina mtoto. Nimetoka kwenye familia ya baba aliyeko darasa la kwanza, mama ndio msomi kuliko watu wote darasa la 7, leo naongoza maprofesa. Nilikuja Dar es Salaam nikipanda treni ya kukaa siku 3 kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Sasa hivi naondoka na Dreamliner masaa moja niko nyumbani. Nakuuliza swali tu, wewe ambaye huna Yesu, kwanza unaishije? Tafasiri ya kwanza, natamani nipate muda wa kurudi tena. Tafasiri ya kwanza, huyu Mungu ambaye ndio mwanzo, kila alichokifanya ndio kilichodumu. Tafasiri ya kwanza ambayo nataka ubaki nayo, chochote utakachokifanya kitakachokuwa nje ya neno la Mungu hakitaweza kudumu. Kama unataka mambo yako yawepo kwenye kizazi chako, yawepo kwenye kizazi kinachokuja na yabaki kwa historia, lazima yawe ndani ya neno la Mungu. Labda hujanielewa vizuri. Ukianza mahusiano nje ya neno la Mungu hayawezi kudumu. Ukianza biashara nje ya neno la Mungu haiwezi kudumu. Ukitafuta hata uongozi kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji hautadumu kwenye hicho cheo. Chochote unachotaka kidumu, hakikisha kimeanza na neno la Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa hilo neno vyote vilifanyika. Tafsiri yake hapa ni pana mno. Kama vyote vilifanyika, wewe unachokosa ni kitu kimoja tu, ni kukaa kwenye laini ya Mungu mwenyewe ili akupatie, kwa sababu alishakwisha kuviandaa kwa ajili yako. Kwanza nikwambie, kwa tafasiri yangu, umasikini ni laana. Sio tafasiri ya mkuu wa mkoa, tafasiri yangu mimi. Mimi nani? Paul Makonda, mwana wa Mungu. Na miaka 10 iliyopita nilimuita mama yangu mzazi, nikamwambia naomba maji, akaniletea, nikamwambia ya uvuguvugu, akaniletea, akaniuliza ya nini? Nikamwambia mama, nataka ninawe umasikini. Akasema umasikini unanawaje? Nikasema hayo maji ya uvuguvugu kwangu mimi nayabadilisha yakuwa ni damu ya Yesu Kristo, kwa sababu kwa kupigwa kwake pale msalabani alifedheheshwa, akafanyika kuwa maskini wa mwisho asiyekuwa na nguo, ili mimi niwe tajiri. Na hivi vyote alishakwisha kuvifanya. Mimi ninachopaswa ni kurudi kwenye principles zake na kuoperate kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo wewe Ameamua mwenyewe au Kristo amemtunza kuja kuwa muujiza wa watu wengine? Naomba unielewe vizuri. Moja, ameamua mwenyewe ama Kristo amemtunza aje kufanyika muujiza kwa wengine. Ukiuliza nini, nitakwambia angalia wakina Petro alipokuwa anaingia pale sinagogi. Mungu alimtunza yule muombaji ili afanyike kuwa muujiza na wengine wapone. Vinginevyo unarudi kwenye principle ya Mungu, unatupa ndoano, unaondoka na samaki, unakuta kuna shilingi, unalipa madeni, maisha yako yanaendelea. Kwa maana Manzese haipaswi kubaki jinsi inavyoonekana. Na namna pekee ya kuipindua ni kuhakikisha Roho wa Mungu anaishi ndani ya wakazi wa Manzese. Akiishi Roho wa Mungu, utaona tofauti ya uumbaji ulivyoumbwa mji wa Manzese na wana wa Mungu watakapoujenga upya. Roho wa Bwana akikaa juu yako, utaona anakupa neno, unatamka, inakuwa. Kwa fikiri Mungu ameumba haya majengo yanavyoonekana hivi. Yaani kwenye ubunifu wa Mungu ndio alikaa akabuni hivi. Hebu muulize jirani yako, yaani Mungu unapomsikia, sasa inawezekana hujamuona, mimi nimemuona ila wewe sijui. Muulize mwenzako, huyu Mungu unayemsikia unapomsema hivi hivi ndivyo alivyo, yaani aliweka akili ya mwanadamu tuwe na majengo ya namna hii. Yaani mitaa yetu iwe hivi. Namna ya kubadili hata sio habari ya viongozi. Roho Mungu akiingia, hata aliyekuwa Sauli ataingia madhabahuni kumtukuza Kristo. Kwa cha kwanza nachotaka ubaki nacho ya kwamba hakuna unachoweza kukifanya kikadumu kama hakiko ndani ya mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, unapofanya kutoka kwenye kusudi la Mungu, kinachotokea unabadilisha kutoka kwenye wewe kupigana vita, anapigana Mungu kwa ajili yako. Oh my God, my God. Sijui kama unanielewa. Yaani unakuwa wewe hupambanii tena ndoa yako. Wewe huhangaiki kupambania biashara yako. Wewe huhangaiki kupambania kibarua chako. Anayekipigania ni Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndo amekianzisha ndani yako. Wewe umesikia mara ngapi mimi naandikwa nafukuzwa kazi? How many times? Nakwambia I don't want to share your story.